La kwanza ni kuwapongeza maafisa usafirishaji na wamachinga. Ukisikiliza hotuba za viongozi wao unapata ujumbe kwamba makundi haya muhimu kwenye jamii yetu, kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, hawako tayari kuungana na ubaya, bali wako tayari kusimama na serikali kwa maana ya kulinda amani na kusimamia amani kwa mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninawapongeza kwa dhati kwa sababu hiyo kwamba amani yetu ndani ya jiji la Dar es Salaam na sehemu nyingine inatutegemea sisi moja kwa moja kama ilivyosemwa. Na kama ilivyosemwa, ili tutoke ni lazima tunakopita, ni lazima tunakofika, na tutakaporudi kote kuwe na amani. Ni ombi na rai yangu kwamba kila mmoja tuendelee kama ambavyo mmeahidi hapa mbele yetu kwamba mmeahidi mtaendelea kusimama na serikali, mkasimame na serikali na msiwe upande wa ubaya. Tunayo halmashauri ya jiji kwa maana ya Ilala peke yake, hakuna nyingine. Tunayo Dar es Salaam, hakuna nyingine. Tunayo Tanzania, hakuna nyingine. Ni wajibu wetu na tuguswe, tusimame upande wa serikali katika kusimamia amani ili shughuli zetu za kujipatia kipato zikawe na tija. Na mwisho lakini si kwa umuhimu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi majuzi tumekuwa na ziara nchini China, lakini ni katika mwendelezo huo huo wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tuliondoka na baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo kwa maana ya machinga na bidhaa zao kwenda kufanya biashara na kuonyesha bidhaa zetu zinazozalishwa na wafanyabiashara wadogo wadogo nchini China. Ziara hiyo imekuwa na mafanikio makubwa na bidhaa zote walizoondoka nazo wameuza na mpaka tukawa tumeishiwa. Kwa hiyo niwahakikishie wamachinga, msijione kwamba ni wadogo. Wamachinga mnao uwezo mkubwa wa kubadili maisha yenu na mkawa sehemu kubwa ya uchangiaji wa pato la taifa. Maafisa usafirishaji, msijione kama ni wadogo, jioneni kwamba mnaweza kubadili maisha yenu na mkawa wakubwa na mkafanya biashara na mkaondoka kwenye uafisa usafirishaji na kufanya biashara nyingine kubwa. Hayo yote yanawezekana kama mazingira yetu ni ya amani. Niwaombe na kuwasihi kwamba tuilinde amani yetu kwa wivu mkubwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Asante.